Kuna watu husema wale wenye kwenda makaburini wana tabia ya kufanya shirki kwa sababu hutufu kwenye kaburi. Kutufu kwenye kitu si shirki. Sisi hutufu Alkaaba huyabudu. Sisi tukitufu kwenye Alkaaba huyabudu? Hatuiabudu Alkaaba. Twaitukuza Alkaaba lakini hatuiabudu. Hakuna enda makaburini akatufu kwanza, kwa sababu kutufu sharti zake sharti uwe kwa mkono wa kushoto, kisha uanze kwenye Hajar al-Aswad, kwenye kaburi uanda wapi? Kisha iwe ni sabatu ashwatin, ni raundi saba kwenye makaburi. Raundi ngapi? Haitwi tawafu ikiwa ni chini ya raundi saba. Haitwi tawafu ikiwa hukuanza kwenye Hajar al-Aswad. Haitwi tawafu ikiwa hukuanza hukuzunguka kwa mkono wa kushoto. Haya makaburini hupatikana.
Upande huu kuna walinganizi wa haki, upande wa pili watasimama walinganizi wa batili. Jana nilitaja mfano hapa, baadhi ya ikhwa nafikiri walikuwa washaona ile clip inasambazwa kuwa watu kutufu kwenye makaburi, kwa watu hawatufu kwenye makaburi. Wale wanaozunguka pale kwenye makaburi, ile si tawafu. Tawaf ina masharti yake, lazima iwe kwenye Al-Kaaba, uanze kwenye Hajarul Aswad, kisha iwe saba, kisha iwe hivi. Hapa akataja yale yanayofungamana ile tawaf ambayo Allah ameiamrisha, waliyatawafu bilbait al-atiq. Nasema ile katika kaburi ile kuzunguka ile si tawafi ile. Lakini huwaelezi watu nini ile ni kichaa. Watu wakishikwa na kichaa huwa wazunguka pale kwenye ile kaburi hivi. Ukimwona mtu anayezunguka kwenye kaburi ujue kichaa kimempata, yani amekuwa mwendawazimu kisha azunguka. Wacheni kuchezea watu akili. Nyinyi mwachezea watu akili zao, si sawa. Wale watu wafanya tawaf kama inavyofanywa katika Al-Kaaba kwenye makaburi, hawa wafanya tawaf. Nasema nani anasema shirki? Tukataja kwa hili liko kwa namna mbili. Ikiwa anayefanya tawaf kwenye kaburi aitakidi kuwa lile jambo lamkaribisha yeye na Allah, basi Allah hakuamrisha hilo. Allah amesema waliyatawafu bilbaitil atiq, ile nyumba kongwe ndio tumeamrishwa sisi kutufu peke yake. Hebu nenda kaangalie katika sunna ya Mtume sallam, uliona kuna mahali pengine watu wafanya tawaf mbali na Al-Kaaba? Isome Qur'an mwanzo mpaka mwisho uone kuna sehemu nyingine imeamrishwa watu kufanya tawaf mbali na Al-Kaaba. Sasa hawa ndio shayatin al-ins ambao wapata wahi kwa shayatin al-jinn, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura, wakawapambia watu haya mambo maovu wanaoyafanya wawe wataghurika na kuyafuata. Kwa huyu atatufu pale aona la mkaribisha na Allah, tumwambia kuwa hicho unachokifanya nini ni bid'a, ni uzushi katika dini. Ashafika kwenye shirki, lakini ni njia ya kumpelekea yeye kwenye shirki. Sasa akiitakidi kuwa ile tawaf anaoifanya pale yamkaribisha yeye na yule maiti, sasa ajikaribisha nayo kwa nani? Kwa maiti. Sasa hapa amefanya shirkun akbar inayomtoa katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tawaf ni ibada, hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndio tatizo walilonalo wengi katika ahlul bid'ah. Wao wafikiria ibada imefungwa katika swala, somo, zaka na haji basi. La, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina limekusanya ndani yake, limekusanya mambo mingi sana ndani yake. Ismun jami'un, mambo gani? Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila anachokipenda Allah na kukiridhia chaingia katika ibada. Na haiwezekani kuwa Allah ameamrisha jambo la tawaf kisha si ibada. Ibada ile waliyatawafu bilbait alatiq, hii ni ibada.
Kwa kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matamshi na vitendo vya dhahir kama kutufu, na batin kama itikadi yako, kwa mfano kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo. Haya yote ni katika ibada za moyo. Ikhlas ni ibada ya moyo. Kwa hiyo hawa hupamba mpaka watu wakaingia katika nini? Katika majanga ya shirki, wakiona kile wanachokifanya ni sawa, lakini si kweli. Na wakizungumza masha Allah, utafikiria yani yazungumza haki. Mtu hata ana haya azungumza, yani yuwapoteza mtu umma, lakini habari ana.